Hapa kama nilivyokutonya maskani. Hapa tunaenda kucheza dili. Sawa bwana. Yule mjomba wangu hana elimu hata kidogo. Yaani hata kidogo. Sasa hapa tunaenda kumcheketua. Umesikia?
Sasa wewe tatizo lako ni kwamba wewe hujanipanga, nipange kabisa basi. Mchongo nini huko?
Nikupange nini? Yaani kwenye ili hapa movie mimi ndo sterlingi, we kama changia tu. We supporter. Kwa hiyo cha msingi we nisikilize mimi. Mimi ndo pale naenda na useti mchongo mzima, we nisikilize mimi. Yaani we inabidi upite kwenye reli yangu. Na tukifika pale wewe tunamtoboa 200,000. Jiwe hizo, jiwe mbili. Hafu fresh.
Lakini ukinipanga mchongo ingekuwa vizuri kweli yani.
Sasa nikupange nini Musa? Mbona unakuwa hivyo mwanangu? Wewe elewa, wewe pita napopita mimi. Mimi si ndo sterlingi kwenye hii movie. Au vipi bwana?
Sawa.
Shwari?
Kama kawa.
Wewe twende huko tunapiga hela. Kwenye 200,000 nikikupa 50,000 kwani kuna kitu gani? Wewe tuenzetu tukapige dili.
Sasa 200,000 mwanangu anipa 50,000.
Ah, Musa ushaanza. Wewe twende tukamalize tutajua tunafanyaje. Wewe twende. Mjomba, mjomba.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Ah, shughulika shughulika kidogo.
Mgeni unasemaje?
Bwana mjomba, mwanao hapa nimekaa nimefikiria kuna kitu nikakiwaza kwa ajili ya maendeleo yangu ya kimasomo zaidi. Sasa kuna mtu nimempata ambaye ni huyu hapa. Anaitwa Uncle Musa. Huyu bwana kama kamaliza chuo na alikuwa lecturer huyu.
Oh.
Alikuwa lecturer, ana degree kibao. Ana degree ya agriculture, love mining, yani vyote anavyo, ni mtu fulani ambaye amesoma. Sasa kwa kudra za Mwenyezi Mungu na unajua kama baraka nimekutana naye na amejitolea kwa kweli.
Kawa kama baraka. Kakutana naye.
Jitolea.
Bure. Anauliza bure.
Hamna, sio bure.
Mtu kafika chuo. Alafu afanye vitu vya bure. Hicho kitu ndo nataka nishangae. Sasa hapo kwenye mamilioni yao ya hela sina hela.
Hamna.
Sina hela.
Yeye mwenyewe aliniambia kwa kuwa mimi ni kama mdogo wake. Kaka kanifanyia tu bei punguzo tu 200,000.
Yote.
200,000 tu.
Yote.
200,000 kwa mwezi mzima.
Ah! Kwa visomo vyote, vyote.
Vyote 200,000 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hakika mimi lazima nitafanya vizuri.
200,000.
Kwa jinsi ninavyomjua huyu jamaa.
Bwana wewe habari gani?
Ah, salama, namshukuru Allah. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kuwa salama.
Ndio. Na nasikia wewe umemaliza chuo.
Mimi namshukuru Mungu nimemaliza chuo, lakini kwa sababu kisomo hakinaga mwisho, kisomo
Soma sana.
Ndio, unakumbuka mengi.
chenyewe hakinaga mwisho. Ehe, na
Na huyu bwana, huyu msumbufu. Huyu msumbufu, na ikifikia stage ya kupiga kama unapiga piga, kwa sababu swala kutoa hela sio shida. Hela inatafutwa, itapatikana, utalipwa. Ujira wako lazima ulipwe. Lakini ni lazima huyu aelewe anachofundishwa.
kwanza kabisa tutafanya kisomo kwa sababu ya kumfanyia Allah amfanyie wepesi. Unajua kila kitu kitakokifanya lazima kwanza umkabidhi Allah. Maana Allah akikufungua milango yako ya fahamu, akikufungua ubongo wako, kila kinachotokea kwake lazima ukielewe. Kwa hiyo lazima tufanye dua ili tumkabidhi Allah kichwa chake, akifanyie wepesi, matili yaweze kuingia, kwa sababu naamini kwenye kitu kigumu, hakuna kitu kigumu kwa Allah. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kigumu. Kwa hiyo ataanza mwanzo kabisa, tutaanza na juzuu hamma, kwa sababu juzuu hamma yenyewe ni rahisi. Yaani kama mwalimu mwanafunzi anapoanza alif b t c. Kwa hiyo tutaanza na juzuu hamma. Naamini tukimkabidhi Allah kichwa chake lazima atamfanyia wepesi inshallah, inshallah.
Yaani mimi kusoma mambo ya chuo haya, chuo kusoma.
Na wewe chuo sasa hujapitia hata kimoja.
Yaani kuhusu chuo, mambo ya chuo university.
Inshallah tutamkabidhi tu Mwenyezi Mungu ubongo wako aufanyie wepesi. Naamini kwa uwezo wa Allah matilio lazima yaingie na utakuwa vizuri muda mfupi, maana elimu ya dini ni nyepesi sana kuingia kichwani kuliko hata elimu ya dunia.
Yaani sio madrasa, ni university, chuo. Chuo hapo.
Wanasemea kama UDOM vile SUA.
Soma sana.
Hivyo pia vitu vidogo. Kwa mfano kama mimi masuala ya agriculture, masuala ya animal science.
Mjomba. Mjomba Nanga.
Wewe ni jaribu. Wewe ni jaribu. Kwa sababu wewe umetafuta mpango wako wa kuja kunipiga mimi kiwepesi, ni jaribu. Wewe utarudi huko. Malizana na mwizi mwenzio.
Mjomba huyu msomi huyu. Sema
Wewe sasa umezingua. Ndio maana nilikwambia jipange tangu barabarani.
Wewe ndio miayusho. Mimi nimekwambia habari za chuo, pita kwenye reli yangu chuo, wewe unaanza kuzungumzia madrasa.
Sasa kwani madrasa sio chuo? Wewe tatizo niisha kwambia tangu kule nipange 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 nipange. Nafika hapa mimi wewe unaanza kuegemea masuala ya Mungu Mungu Mungu, mimi nikajua basi wewe unataka elimu ya dini.
Yaani bora pale maskani ningemchukua tajiwidi kuliko kukuchukua wewe. Wewe akili huna mwanangu.
Wewe ndio umezingua. Wanigea madili yako ya kishamba.
Kweli patapotea. Mjomba.